It granted, and we understand the scope as well as the know-how.
Kwenye taarifa ya tanzia, watu watatu wamefariki na mmoja kupata majeraha mabaya kwenye ajali ya barabarani eneo la Maili Saba kwenye barabara inayounganisha Isiolo, Meru na Nanyuki. Ajali hiyo iliyohusisha trela lililokuwa likisafirisha lori, na kwa mujibu wa walioshuhudia ajali hiyo, huenda trela hilo lilipoteza breki kutokana na mteremko mkali kutoka makutano ya Subuiga hadi eneo la ajali. Inaarifiwa kuwa watu wawili waliokolewa na kupelekwa hadi hospitalini katika hospitali ya rufaa ya Isiolo, japo mmoja alifariki baadaye huku mwingine akiendelea kupokea matibabu. Wakazi wametaja eneo la ajali kama eneo hatari.
Imefanya accident kubwa sana, ikalalia watu watatu wako pale chini saa hizi wamelaliwa hapo, na wengine wamekimbizwa hospitali wawili. So si mambo mzuri, tumestuka juu kila mwaka lazima tupokee haya.
Kuna watoto wa watu wamelaliwa pale mpaka saa hii, na hiyo inanitia uchungu sana. Already wawili wamepelekwa hospitali na wawili wako pale bado hawajapata wa kuwaokoa, angalau hata watolewe kwa jua juu already washapoteza mioyo yao.
Watu wengi wamekufia hapa, si pekee, ni gari mingi sana zimekatika brake zikiua watu. Kuna makona mbili, kuna mteremko kubwa sana iko hapo juu lori inakuja ikiwa imebeba mzigo mzito inakatika brake. Hii barabara yenyewe hii ni nyembamba sana, hii ni barabara kidogo juu kama barabara inatumika kuitwa highway si kitu mchezo. Hii barabara ifanywe mzuri. Kuna watu wako hapa, watu wa Kenya wanasururu hapa kila siku, lakini hakuna mambo wanafanya ile inaonekana ni kuweka tu karavati na karavati tuoni zikisaidia.
Naam, tuna